Network. Icio ciarĩ nyitithanie na kĩrĩa.
Nĩcio icio.
Aca ingĩ ciokaga ti ici.
Harĩ ikoragwo inyitithanĩtio na rĩrĩ na kĩrĩa
Na kĩhema.
kĩnyamũ kĩhana gĩkĩrĩa.
Ti niĩ ndarĩ wa mbere gũtwarithia mbathi ĩyo Kenya.
Nĩguo.
Mpaka Russia wameweka kando. Sasa unajua kujimarket unatumia vitu sawa. Iko sawa, utaona kama umeshikania. Yenye imeanza deal mpaka yenye imekuja iko.
Lazima upite weighbridge.
Pia lazima uingie. Sheria. Nataka kuua TV.
Nevada yuko ndani.
Ati mnasema ati
Ati nini?
mnaniambia nishuke.
Shuka.
Video man.
Ya safari hii ya kwenda Mwea, tusema Kirinyaga huko ambapo tunafanikisha
Naambia Evada ashukie huko nyuma alafu gari ipite. Aendage.
kupeperushwa kwa ligi kuu taifa hapa nchini Kenya, Wang'uru Stadium.
Wasiniambie nishuke.
Mingi sana. Napatia 7,000.
Wacha ushuke uone tukikuwa gari ndogo.
Hapa. Kuna bonge la foto, unaona bonge la foto?
Ooh, thank you.
Bonge la foto, bonge la picha hiyo.
Mwea ni joto.
Naingia wapi?
Climate imeanza kubadilika bwana. Na hii maji inatoka wapi?
Kuna mto Uhuru aliunda. Ilileta shida sana, walikuwa wanataka kuchukua maji ya diversion. Wakasema sasa utakuwa umeharibu kilimo cha mchele.
Mchele hapo.
Mwea. So about Mwea Irrigation Farm, unaona huko.
Ndio hii.
Ni kubwa.
Angalia watu ndani ya maji.
Kutoka Nairobi mpaka
Angalia nyanya.
kwani unafikiria hiyo sio kioo hiyo?
Mwea. Tuko Mwea bwana mtu yangu.
Ati unaenda nyumbani.
Unaona mpunga, sasa unaona mpunga kabla itolewe hiyo iwe mchele kwa mpunga, angalia barabara waliuliwa mpaka huko ndani.
Ite mchele.
Sasa inaenda
Kerugoya bado ni mbele hii.
Kerugoya ni mbele huko. Hao watu wote wanabeba, unaona yote mahei ya ng'ombe hii zote.
Yenye imetoka kwa mchele.
Kadere na mambo yake bwana. Kadere tuko Mwea bwana mtu yangu.
Wewe kutongoria.
Ndio.
Umepambana sana mtu yangu bwana.
Kabisa kabisa, lazima kazi ifanyike bana.
Naona unafikisha production crew Azam.
Kabisa, lazima kazi ifanyike. Yes, hii ndio maana niko hapa. Ya, tufanye kazi ili kila mtu aishi vizuri.
Kila mtu aishi vizuri eh?
Kila mtu aishi vizuri bana.
Ah, safi sana bwana.
Ndio bana.
Naona kujitoa bwana, naona uko na wapambanaji hapa.
Kujituma.
Bwana engineer.
Kabisa kabisa.
Inakuwaje bwana mtu yangu?
Ah, fiti fiti sana bwana. Tuko Wang'uru.
Wang'uru iko hapa tu mbele.
Tuko Wang'uru.
Ai, kwani Mofa ilikuwa huku pia?
Dakika mbili.
Nimeona kaza
Mofa.
Mofa hapa.
Hiyo
Hii mofa ipambane kabisa bana. Lazima
Ikuje ligi pia.
Ligi eh?
Ama wamekuja kushabikia Shabana.
Ndio hii hapa uwanja hii hapa.
Chief, tumefika, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Ndio hii uwanja hapa. Usipite uwanja bwana mtu yangu. Musa.
Kabisa.
Ah, vipi?
Safi, inakuwaje bwana mtu yangu?
Fresh fresh hii.
Naona umeongoza dere vizuri.
Kabisa.
Wang'uru hapo kwenye.
Chief, unaona utaingia?
Hii ni iko sawa, si inakaa hivi.
Haiko sawa.
Iko sawa,
Lakini utashuka uangalie hiyo nini.
Bo kuna
Ni muhimu kuangalia.
Usiassume eh? Mtambo mkubwa bwana umeingia. Naona mtambo mkubwa. Eh?
Hiyo gari.
Mtambo mkubwa huu bwana mtu yangu.
Eh?
Mtambo mkubwa umeingia.
Hii ni machini yenyewe.
Hii gari ni type gani?
Hii ni UD, ilikuwa UD ama nini?
Hapana.
Eh.
Hii inafaa kuwa Scania.
Scania? Hapana.
Eh?
Tuangalia eza nyuma ama mbele.
Hii lebo naona inajiita hanga hanga. Ni hanga ama ni
Oh, ni hiyo hiyo.
hii unaona inajiita. Hii sio, hii ni Askania lebo. Hapana. Hiyo sio Askania.
Ah.
Ula.
Hii sio Askania hiyo.
Safi sana hii bwana mtu yangu.
Here ku. Nikanza za hii gari. Hata ile bo. Umeiona?
Hiyo lebo imeishika ni nani hiyo?
Yeah, so ladies and gentlemen, we've just arrived at the Wang'uru International Stadium in Kirinyaga County. Na uwanja wenyewe uko katika eneo bunge la Mwea. Eh? Anavyoingia taratibu hapo hivi. You see, we are now entering ya Wang'uru. So it's a very nice sporting facility. You see? So this is the stadium, the parking area. Noma sana. Shuka bana. Wakati ni sasa bana. Eh? Umefika vizuri eh? Umewasili bana.
Wakati ni sasa, kama sio sasa ni sasa hivi.
Production. Sasa ni production.
Kupiga kazi sasa.
Muhimu sana mzee. We kijana.
Sisi wale wale tu.
Karibu Mwea. Utoke hapa na mpunga wa kutosha.
Wale wale.
Inakuwaje mpunguya?
Kabisa kabisa.
Safi sana bana. Eh? Naona mnashuka kibabe sana hapo.
Tuko Mwea.
Kamera lady ama kamera chick.
Camera lady.
Kamera lady. Eh? Sasa ndio mambo yako haya bwana mtu yangu.
Mambo yangu haya Mwea.
Mwea sasa. Production Shabana versus Posta Rangers.
Kabisa.
Hizi facilities zitumike bana.
Kizaga pale hivyo kabisa man.
So utasafisha picha,
Mambo yangu haya.
mambo yako hayo. Sawa sawa. Kadere kamemaliza majukumu hapo. Eh? Ogwang Lelo. Umewahi bwana mtu yangu.
Vipi vipi? Tumefika bwana.
Sasa picha iwe safi bwana.
Safi kabisa.
Camera production.
Kabisa.
Huyu jamaa analala kupitiliza bwana. Eh? Inakuwaje Mtunguyas?
Salama sana bana.
So tumetembea viwanja vingi, hii ni nyingine sasa tunapata opportunity.
Yeah.
So tarajie nini bwana kwa shabiki?
Mashabiki.
Picha unampatia picha aina gani?
Picha lazima apate picha safi mzee.
Picha safi bwana.
Siku zote.
Siku zombo.
Siku zote.
Ndio. Inakuwaje Mtunguyas?
Safi sana, ni aje?
Wasee katika production unawaambia nini?
Graphics, graphics, graphics hapo Majina, subs na kila kitu.
Graphics, majina, ona kila kitu. Team sheets, yellow cards.
Team sheets pia.
Timely.
Tayari bwana Mtunguyas. Na timu ovyo sana hii Manchester United bwana Mtunguyas.
Timu kubwa.
Timu wasiwasi bwana Mtunguyas.
Timu kubwa.
Ingaje sasa hii Carrick anajaribu, sio?
The greatest team in the England.
Sawa sawa, leo unajihusisha na nini bwana?
Mimi nafanya slow mo.
Oh, slow-mo.
Yeah.
Yaani ma replay.
Bas.
Mtu akianguka, foul, vitu kama hizo, si ndio?
Yeah.
Replay.
Replay kama zile za Mbeumo.
Na mabao. Oh, kama zile za Mbeumo eh.
Na Cunha zile.
Sawa sawa bwana, tumefika vizuri maeneo ya Wang'uru. Ni uwanja ambao tumekuwepo wakati fulani hapa kwa mashindano ya Chapadimba. Unaona Safaricom Chapadimba takriban miaka 2 iliyopita, na bado uwanja utatumika, maanake kwa sasa viwanja vimefungwa, unaona. So kuna camera guys, kuna EVS, kuna slow-mo, kuna graphics, kuna director, unaona. Tupo commentary, nitakuwepo hapa na ndio makao pamoja na presenter. Tutakuwa na panga panga maeneo hapa kwa ajili ya kutema madini michezoni. Unaambia kutema madini katika mchezo wa mpira wa miguu, kuweza kupata ladha halisi ya ligi kuu taifa hapa nchini Kenya. Sema SportPesa Premier League. Unaweza kuona chuma hiki cha Mjapani, unaona? Chuma hiki cha Mjapani imetusafirisha vizuri kutoka Nairobi. Kuna wengine wameenda
Mombasa, Kericho.
Mombasa, kuna wengine wameenda Kericho, unaona? So mambo ni mengi. Unaona kuna CCTV hapo, eh? Uingie hapa kioleleolela bana. Kuna CCTV, kuna time, eh? Kuna hii screen itanyanyuliwa baadaye ili tuweze kuona matukio. Hii ni TV.
Commentary hapa ndio yao.
Kuna?
Ya commentary yao.
Oh, hii ni commentary sasa, hii ndio screen.
Ndio booth yao, screen yao.
So tunakaa hapa tukibweka.
Yeah, mkibweka, mkitema madini.
Tukitema madini mzee. Sawa sawa bana. Yeah, so remember to subscribe, ladies and gentlemen. This is Bonga Tube Media, Bonga Boli Sports and Habari 254. Unaweza kuona nembo Bonga Tube Media na pia vile vile ni Bonga Boli Sports katika taratibu za kuweza kufanikisha mengi ambayo yanatuhusu katika masala ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo takushuka kwenda kuona uwanja inakaaje na tuweze kujipanga vizuri kwa production siku ya leo ambapo Shabana FC ikiwa ugenini dhidi ya Posta Rangers. Muhimu sana. Bwana pilot mwenyewe bwana, umesafirisha majamaa, tumefika fiti bwana.
Tumeshafika study, tuendelee na shughuli.
Ehe.
Hapa nishaambiwa ni park side, niende ni park ile side nyingine.
Oh, so tunaenda kwa the other side.
Yes.
Sasa ingia kwenye mitambo bwana.
Shukrani.
Gari ya kisasa, unafeel aje kuendesha chuma hichi cha Mjapani bwana?
Gari ni sawa, kila kitu kapoa.
Ehe.
Experience muhimu.
Experience muhimu.
Experience muhimu.
Ili angalau mashabiki waweze kupata burudani kwa wote.
Kabisa, burudani kwa wote ndio hiyo. Umeshafika Mwea Wang'uru.
Wang'uru eh?
Wang'uru.
Haya, sasa chuma hicho bwana mtu yangu.
Safi kabisa.
Haya. Bwana.
Huwezi rudi reverse kama haujafunga mlango.
Oh. Oh, lazima ufunge mlango kwanza.
Kwa shauri ni sheria.
Ni sheria.
Kando na sheria, hiyo mlango unaweza kata mguu na iguze nini, wakati unakata inaguza mlango.
Oh, inaguza hayo mlango eh.
Yeah.
Juu inatoka nje.
Ndio hiyo.
Wow.
Sasa hiyo ndio reverse. Lazima uangalie hiyo kamera, ndio hii.
Oh, side mirrors, oh, kuna kamera hapo hivi.
Kuna kamera pia unaona vizuri nyuma.
Oh, ukirudi nyuma eh. Ah, ni gari la kisasa kabisa bana. Una experience ya miaka mingapi ya kuendesha trucks?
Dakika hii niko na experience miaka 16.
16 years.
Yes, 16 good years.
Wow.
Nilianza na trailer, semi trailer ndio nimeendesha miaka mingi.
Uliisha mpaka trailer? We.
Basi pia nimeguzaguza Climax.
Umeisha Climax?
Nimeendesha Climax kuenda Kakamega wapi.
Aha.
Nimeguza Modern Coast.
Wow.
Sasa niko na miaka 2 saa hii na Azam. Sioni nikibanduka.
Ah.
Shauri hapa ni burudani kwa wote.
Burudani kwa wote bana.
Kando na kuwa ni kazi, kuna burudani.
Eh. Una enjoy.
Una enjoy kuwa kazi.
Yeah.
Una enjoy kabisa.
Ah, vizuri bwana. Wow. Naitwa Mose mwenyewe. Ni pilot ambaye wanasafiri sana kwenda Kisii, kwenda Kakamega, kwenda kule Awendo, Mombasa, maeneo yote kwenye usafiri.
Yeah. Hiyo zote nikiwa trailer mimi nimesafiri mara kadhaa mpaka South Africa.
Umefika mpaka South Africa?
South Africa, Zimbabwe, Botswana.
Da.
Yeah.
Najua jamaa anasema huyu kijana ni bado angali young sana bana.
Nimesafiri.
Hizi
Si yuko young, mi niko na miaka 40. 40 years.
But you are still young. 40 years you're not old bana.
Sasa nilianza ili kazi nilianza vizuri na trailer. Ilikuwa ni 2012.
2012.
Yeah, nikiwa kijana mdogo sana. Saa hizo hata ndio naoa.
Wow.
Nimeoa okay. Nimekuwa na changamoto mingi sana juu nikuwa kijana bado sijaoa. Wasichana ni wengi, wanawake ni wengi barabarani.
Una sample by the way.
Una sample, sasa nikaoa. Kuoa bado sikai na bibi juu wakati ule nasafiri kuenda Kongo, Kigali, wapi. Mtoto amezaliwa, amekuja kunijua akiwa mtoto amezaliwa nikiwa Kongo, miezi 3 nimemaliza. Nasikia tu mtoto alikuja, mtoto alikuja.
Unapigiwa tu simu.
Naongea tu kwa simu.
Na kulikuwa na smartphone siku hizo. So at least ulikuwa unatumia unaona.
Yeah. Ilikuwa lakini hakukuwa WhatsApp.
Naona sasa kwa naangalia. Unasema kuwa na WhatsApp at that time.
Haikuwa na WhatsApp. Hakukuwa na WhatsApp yote wakati. Hakukuwa na WhatsApp. Aje Tony? Oh, niache barabara.
Ya, naitwa Mose mwenyewe hapa.
Sawa.
Pilot ambaye anawajibika pakubwa hapa bana, kusafirisha production crew nzima bana. Na Kisumu umesema safari barabarani ina changamoto nyingi, especially trailer.
Ina changamoto mingi sana.
Magaidi,
Magaidi wapi?
polisi.
Nakumbuka hata kuna wakati nimetekwa nyara mimi mwenyewe mpaka kampuni ikakubali kunilipia fidia, na ni magaidi. Niko Kongo, nimeshikwa na hao M23. Mahali inaitwa Kiwanza.
M23. Quick snack because we have a lot of time, eh? Or do we take a small break and come and start the rig? Because if we are going live at 4, nataka if anyone needs anything, hatujui tao, either we rig now, do fact check and release you guys, or we take a small break, take breakfast, whoever wants to take some breakfast, we'll be tena to rig. It's up to you.
Interview sasa, ukisha park saa zile una park for production, eh? Hapa unakuja unapiga hii jack, landing jack, ndio gari iweze kukua laini.
So this is the landing jack.
Yeah.
Oh.
Ndio wakati production inaendelea isikuwe na ile mtingiko, inasimama firm, yeah.
Imetulia kabisa.
Imetulia.
So hizi ni cameras,
Yeah. Sasa hii hapa tunaita ni like toolbox, eh? Kuna hizi kamera, kuna amplifier pia iko ndani, cables za audio za kamera ni ile side ingine.
cables. Wow. So hii ni mali, mamilioni ya pesa.
Yeah. Hii sasa
Shida sana Mbeumo, Mbeumo.
hii sasa lazima ukue nini sana, makini sana, washauri kila kitu hapa kina dhamana yake.
Yes. Yeah. Ni mali.
Na kila karibu 98% unaaminiwa wewe kama driver.
That's true.
Including 2% ni wewe mwenye uko ndani, wewe pia.
Safi sana bana. Mose mwenyewe hapa pilot ambaye anasafirisha, anaendesha chuma hiki cha Mjapani, ha? Tumefika Wang'uru sasa. Hizi ndio cables, very expensive. Eh, zingine ni fiber.
Unaona ni njihũru we.
Ĩtirĩ maguta. Ĩno akĩrĩ ĩrĩa yonekanaga. Maguta anga no maya.
Yaani watangia mafuta eh?
Ĩno akĩrĩ ĩrĩa yonekanaga maguta.
Tiriri. Na indĩkĩrirwo.
Nĩ ũmũthĩ?
Ĩtanekĩrwo mwathani ĩ maya maguta we ndũtige ngoma.
Nĩguo? Ĩno nĩ ĩrĩonekanaga maguta.
Kahũra.
Ĩĩ nĩ ngũhũra.
Maguta meho nĩ maiyũru we. Ta ũngĩkĩndigia maya.
Maguta maguta.
Maguta maguta.
Ni faulty.
Karibuni.
Mani nzito.
Sasa iko sawa.
Oh.
Shika hapa. Unity.
Ziata tu.
Hii inaenda ini.
Hii, acha zote ziende huko. Utazinini. Kwanza zote ziende huko.
Shika.
Eunice,
Jeshi yako iko wapi?
Akina Orunga anakaa msana, kuna vijana wengine wako hapa hivi bado.
Mama Mulai.
Kuna wengine wako hapa.
Hayo ni nyepesi ama wamesema twende tunayo hivyo hivyo bana.
Sijui naenda wapi hii?
Mtunguias.
Lazima lazima lazima. Hapa tunakuja sana. Huu uwanja huu. Hapa
Tanzania wasione hiyo.
Hii ndio sauti hapa. Kama nje.
Kamfuko.
Menjes. Menjes bana. So hii ndio generator.
Ati Orunga
Orunga na maandamano. Wako kwa jamu kwa.
Jamu gani?
Sijui sasa umetoka saa ngapi tayari.
30 minutes. Jamu gani? Kwani kuna jamu?
Basically what's happening here is all about removing the equipment from the truck. Na sasa tuanze kitu inaitwa rigging. Rigging ni kuposition, kila mtu kutake position in terms of mounting cameras and also trying as much as possible fanya setup ya important equipment, specific positions or locations for that matter.
Enda na behind na hii. Hii si utaangusha tu hapo.
Niulize
Hiyo offside uangusha tu hapo.
Tunataka tu rig na 10 minutes. Unatuharakisha.
Eh, ndio tuko na enough time.
Eunice, what are you saying?
Ya kununua mchele.
Shika.
Haya, leta.
So nipite hivi. I think pita tu hapa. Lazima tutaweka hapa.
Haya.
Chege. Maragĩikũrũka ndĩrona rĩu ndirakinyĩra.
So hizi cables ndio specific for specific cameras, right?
Yes. Inaitwa Triax.
Triax.
Yeah, Triax cables.
So the
Inabeba picha, inabeba power pia.
Ũtingĩgucia.
Picha na power
Inabebanga pia power, picha.
Na sauti.
Inaitwa Triax cable ya power sana hii.
Very expensive.
Moto sana.
Yeah.
Hiyo kamera inarudi na expand that picture.
Hii ni noma. Hii ni noma. Usione ni ndogo hivyo ukaishangaa.
Moto. Naijua.
Halo halo, nimekuja na tangazo. Sema.
Juzi niliona ukiexplain huko Murang'a.
Unamwambia niangushe saa 10.
Eh, nilikuwa Murang'a eh.
Haya, kwenda huko.
Niliona
Rĩu angĩkorwo booking ici itironeka rĩ.
Do.
Ito booking.
Kwa wĩra.
Kaĩ gũtakiumĩte mũno man.
Msaidia funguo Chege.
Ciringi ĩroka.
Ehe.
Yambĩte gũthiĩ kanitha.
Haha ũrauga ndũngĩhũrĩra kĩndũ haha. No hau kona.
So bwana, naona you're trying to connect kitu hapa bwana.
Yeah. Earthing.
Earthing, eh?
Yes.
Why? Mbona ina umuhimu gani bwana?
Earthing ni ya protection in case of any earth leakages.
Okay.
Na pia inazuia radi.
Oh.
Yeah. So hiyo ndio kazi yake. In case gari ikuwe na leaks, hii ndio itakusaidia.
So specifically una deal na nini haswa?
Speak electrician, mimi ni electrician.
Oh, hiyo bado unaweza choma kila kitu kama if you're not keen, si ndio?
Yes, lazima ukuwe very keen. Lazima ukuwe very careful with these machines.
Oh.
Na ukuwe very keen na uprotect watu wenye mnafanya nao kazi.
Oh.
Yes, so this is for safety purposes.
Oh, safety purposes.
Yeah, for safety purposes.
Oh.
Yeah. I think you get it.
So earthing huwa inasaidia nini haswa?
Earthing inasaidia kusikue na any short circuits.
Oh.
Yeah, not short circuits, eh? Kusikue na any shock.
Okay.
Yes, electric shock. In case kuna any leakages kwa gari na gari already iko earthed, leakage zote zinakuja zinaenda earth.
Zinaingia hapa.
So inazuia.
So must use this a specific cable.
Yes.
Cable. Is it specific or any?
Yeah, this no, it is any bora ikue like this one is 10 mm cable.
Oh.
Yes, 10 millimeters.
Aha.
Yes.
So pale ndio kuna ni generator.
Yeah, that's the generator. Mahali penye OB van inapata power.
Ah.
Yes. Three phase power.
Three phase power.
Yeah. So hii ni reserve tank.
Reserve.
Hii ni reserve tank, unaona mafuta inateremka. Ndio.
Oh, so hii inahesabu nini
No, hii tu ni kiasi cha mafuta. This tank is, yeah, this tank is around 100 liters.
ambayo imetumika? Ah, this one here.
Yeah. So
So safety measures pia imezingatiwa.
yes, safety na pia mafuta isikosekane.
Ah.
So unaona imejaa, pole iko imejaa.
Hiyo ni mafuta.
See? Angalia, but utakata hiyo.
Oh yeah.
So unaangalia mafuta pale imejaa, it is full.
Here.
Yeah.
This is the meter. This one here.
That meter you see those E empty full. Eh? Angalia iko na it has 7 bars.
Oh, this one.
This is the display.
Oh, this one. Oh yeah, the bars, yeah.
Those green, those are the bars.
Yes.
So this tank, that is the reserve. This is the generator tank. This one.
Oh, this generator tank.
Yes, 7 bars full.
So from there to here,
Yes. So here per production napatanga imetumia around 3 to 4 bars.
3 to 4 bars.
Yeah.
This also this battery,
This is battery ya kuwasha generator.
and this is the generator.
This is a generator now. Na produce 3 phase.
Oh, so this truck imebeba kila kitu instead ya kubeba vitu kando kando.
Hii truck imebeba kila kitu. Ah, imebeba kila kitu. Imejibeba yenyewe.
Oh, maanake mimi huona product zingine kuna nini yeah.
Unavuruta generator. So imejibebea kila kitu. Everything.
Wow, modern.
Yes, this modern OB.
So unaona condition ya generator bado is brand new man.
Yeah. Yeah, so we check the oil level, lazima tuangalie. It's okay. Angalia, it's okay now.
Hiyo ni oil ama nini?
Yeah, this is the generator oil. Lazima tuangalie level. Tuangalie venye nimeangalia, this is full, this is high, this is low. So inastahili ikue between, ikue this area. And when you check, yeah, it means it's okay.
Oh, it's okay.
The generator is safe.
Wow.
Yes, cooling this is for the radiator, for generator cooling. The level is okay. This is full and here is low. You can check here, it's low.
Low and full.
So we are on safe side because it is full.
So before production, you must check each and everything.
You must check, yeah, check water level, check oil level, make sure the tank is full so that no interruption on production.
During production.
No interruption.
Aha, because it's live.
Yes. Yeah. So after here, after I've switched it on, I go there, I check the voltage is okay, I check the frequency is okay, 50 hertz is okay, so that each machine should be powered as per the standard.
Okay.
Yeah.
This is great, man. Remind them your name.
I'm Chege Ruben.
Electrician.
Yes, Azam Media.
Azam Media.
Yeah.
Chege.
The machinery.
Yes. Yeah.
Oh, so you enjoy your stuff, man.
Yeah, I enjoy my stuff.
Uh-huh.
I like my work.
Maybe to somebody out there who's thinking of doing this kind of work, maybe your word of encouragement.
It is an enjoyable work because you go so many places. It's a good experience. And yeah, nimeenjoy sana ku work in broadcasting. I've enjoyed so much. Yeah, this is my third year working in broadcasting. Na hiyo exposure imenifanya nimependa sana hii kazi ya broadcasting. It's a nice job. Pia imefanya nimejua area mingi. Like today I'm in Wanguru. I have never in Wanguru.
You've never been here?
No, this is my first time.
I used to come here around 2008.
Yes.
I was selling tomatoes at Gikomba Market.
Okay. Okay.
So at that time I was still in campus.
Yes.
So I could traverse the entire area.
Yes.
Mwea, we are here, here is Mwea.
Yes.
Kerugoya, Sagana, Kutus, Kagio, Kebimbi, Embu, Siakago.
Yes. Yeah.
Yo nikitafuta tomatoes, yes.
Kiporo. Yeah.
Then we transport them to Nairobi, Gikomba Market, sell, then I again come back.
Nairobi. Yes.
So I really hustled in the year 2008.
Okay. Before joining broadcasting.
Before, I was still studying media, but I don't join the broadcasting
Uh-huh. Okay. Okay. Sector.
sector.
Mm-hmm.
Yes.
Okay, I get.
So I'm familiar with this place.
It is me, this is my first time to be here.
Because courtesy of Azam.
Azam TV. Burudani kwa wote.
Burudani kwa wote.
Yes. Na watu, yes.
Maumivu kwa wachache.
Na watu wanunue decoder 2500 full kit.
Yeah. Only.
Yes, only. Na kama uko na any dish, decoder only ni 1000 shillings. We have a, yes, kama uko na any dish, decoder only ni 1000.
Oh, any dish.
And we have affordable packages.
And I have one, so I should add another one for my wife. At yes.
If you have a dish, just take the decoder. Only 1000 shillings. Yes, yes, only 1000 shillings.
Ah.
We have affordable packages. Full subscription, 1500.
Only.
Only. You watch all the sports channel, all the entertainment, cartoon, news, anything you want, sports, anything you want, any entertainment, movies, and yeah.
Sports. Yes. Yeah, I think I should kuna tamthilia pia mbalimbali, soap operas.
Na kuna tamthilia, yes, kuna tamthilia mbili, kuna sinema zetu, unawatch zile sinema za Kiswahili Kiswahili, kuna watu wanapenda kuwatch hizo sinema sana za tamthilia, series, movies, kila kitu.
Yeah, tamthilia. Yes. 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 Everything.
Wanyama wa porini, hizo station zote ziko pale.
Yeah. Sasa wasema burudani, maumivu kwa wachache.
Burudani kwa wote, maumivu kwa wachache. Pia tuko na Azam Max app.
Azam app. Ah, yes, yes, yes.
Yes, Azam Max app hiyo pia unaweza watch kama ni mechi kama hii ya leo tunaenda kushoot, unaweza watch hiyo match anywhere you are
So if you have a decoder, you can still connect it kwa app.
kwa simu yako ya kwa app.
You download the app.
Yes, na hutalipa tena.
Wow. Double.
Ukilipia decoder you watch it's very cheap and easy.
Yes. Then that's cheap and easy.
We have three subscription for decoder. We have 1500, 950 and 400. It's very very cheap.
And the picture quality also.
Picture quality HD, full HD.
HD.
Yes, mfumo wa HD.
Yani mfumo wa HD. Hatari sana ba.
Hatari.
Naona mshafungua hapa.
Yeah, this is studio now. You can go there inside and check.
No. This is a studio now.
Yeah, go there, tell them about the studio.
Yeah.
Thank you.
Wow. Karibu sana ba. So this is the studio area, ladies and gentlemen. I'll be waiting for the director and maybe the graphics guys to come and explain to us what happens here. You can see bado kuna karatasi after production zinatunzwa vizuri. There's a sound system, there's a camera, CCTV for observation. All these screens. We're going to see what happens here later on. The racks, EVS, Etc. Simple but quality work, ladies and gentlemen. Well, huyu ni Bonga Boli Michael Were Mukhusia mwenyewe, mzee wa viwanjani kutema madini na hususan michezo ama mchezo wa mpira wa miguu. Hiyo ni kwa upande wa wanawake na wanaume na hata watoto. Kwa hiyo tumefika maeneo ya Kirinyaga County. Hapa tupo eneo bunge la Mwea, unaona? So kuna viunga vyake, kuna Kebimbi, kuna Mwea, kuna Kirinyaga, kuna Kagio, kuna Kutus, kuna kwa Samson, eh? Maeneo ambayo nimezunguka kitambo sana nikinunua nyanya na kuuza Gikomba. Sasa leo tupo kwa ajili ya utangazaji. Maisha ni safari bwana, kumbuka. Usife moyo, heri kufa macho kuliko kufa moyo. Ni aje mtu yangu bwana? Nasikia maneno eh?
Kabisa.
Musa Sirma.
Ah, vipi?
Safi bwana.
Sasa kama jamaa. We, Troy.
So this is another sector, the dish
This dish kit. This is called an amplifier.
amplifier. So the engineer is trying to fix now.
Yeah.
Yeah.
And I want to power it.
We are doing our thing.
Oh, then you'll power it, eh?
Yeah.
Yeah.
So this how you
Bila hii kuna mechi.
hii ndio inarusha kule juu sasa.
Kabisa, hii ndio inarusha kwa satellite. Hii ni ya kufanya uplink.
Uplink.
Hii tuna uplink nayo.
Oh, huwa ni mapande mapande. It's a new one, right? Look at how sophisticated it is. Kuna mita hapa pia ama ni ya nini bana? This one here. The meter. The gauge.
Hey, we have a spirit level and a compass.
Oh, spirit level and compass.
And compass.
Wow. It's all about teamwork, ladies and gentlemen.
Hii ni moja tu hapo.
It's all about teamwork, ladies and gentlemen. See? So it's trying to fix the dish. Wanasema mnaita the dish. Satellite iko juu.
Hii tuna uplink nayo iende.
Hey. So you want to power it, right?
Yeah, I want to power it. I want to power the dish kit, the amplifiers.
Oh, the amplifiers.
Yes. To power the amplifier.
Ah, to a specific port.
Yeah.
So that's a specific.
Iko sawa? Yes. Yeah. That way.
So it's set up, right?
Set up.
And it has got a specific cable.
It has got a specific cable of around 6 mm.
Ah.
Ndio if you overheat.
Okay.
Hii kitu inasonga hii. Alafu ikuje karibu na hii gate.
Kitu gani?
Hii stand haiko nini? Haiko place.
So nifanye aje?
Kuja weka tu power hapa hii.
So specific rod. I'm told once it's on, you're supposed to be moving just against.
Inafaa ikuwe
Troy the master.
Sasa gari iwashwe pale nikuonyeshe pale ndani.
Mazee, lazima tufike huko bana, watu waelewe ya mambo bana. So this is all about engineering.
Yes.
Watu ambao tukupende hesabu tuachane nayo. Sisi tuongee tu. Kila mtu ana sehemu yake.
Ile physics.
Of physics.
Physics na mao.
Na mao bana. Sasa njua wote tungekuwa kwa physics na mao wengine wetu sasa comment haingekuwa bana mtu yangu.
Haingekuwa.
Na vile Mungu ni wa maajabu. So that's a shaft. Or how do you call it?
This one is just to carry the feed horn.
Oh.
Yeah. This is for the feed horn.
Okay.
And we are heading there.
Wow, this is nice, man. This It's nice, ladies and gentlemen. So you're trying to kindly explain.
Oh, okay. I even forgot. So I'm trying to lower that base, which will carry the feed horn. That's what I'm doing. I'm trying to lower it.
So they use, oh, the feed on is for, how do you call it?
So the feed horn has a waveguide.
A waveguide.
Yeah, it has a waveguide, and that waveguide is connected to an amplifier.
Oh.
Yeah. So what I'm trying to do, okay, you see, the waveguide will take the signal from amplifier, and the feed on will bring the signal to the dish.
Okay.
Then the dish will throw it to the satellite.
A reflection.
Yeah, it will uplink it now.
Now is what Troy is trying to do here.
Yeah, he's connecting the feed on.
But this one is so big. The others I see, they've got a very small or tiny Feed on.
feed on. Yeah, it depends on the kind of power you want to the power you have, and maybe the satellite.
We must adjust first.
Yeah.
It's very powerful, right?
Very. Yeah, very. This is very powerful.
You can see how it has been. It's like you're launching a nuclear weapon, huh?
Russia.
Russia versus Ukraine, Hmm? Or the Israelis versus Iran. Huh? Wow. This is great, ladies and gentlemen. It's all about engineering. For those doing engineering, huh? This is your area or sector for that matter.
Nayo iko na hebu jaribu kuisheka.
Oh, Nataka hii kitu malizia alafu niambie.
Iko sawa. Ah, hata nishamalizia.
Ushamalizia?
Eh.
Acha kwanza tutoe simu huko.
So this is the
This is a spectrum, Spectrum called Spectrum.
special gadget. Spectrum. Its function?
Now this is the one we use to track our satellite. We do have so many satellites, but now this is helping us to track our satellite.
Okay. You locate your channel.
Yeah, sure.
Yeah. Somebody can just pick it and disappear with it,
Yes, still booting. Yeah.
but you can trace it, eh?
Yeah, this one.
Yeah.
Yeah, you can trace it.
Or once Makariange goes away with it.
But 6 3886.
That's a secret code, so I can't record. Eh? Viewers, I know you are good people, but the others, they are criminal enterprise. Yeah? So we must hide. So it's trying to
To locate, to track the satellite.
those waves, right?
Yeah, sure.
Niambia nani anisaidie kitu nifanyie kazi ya kazi.
886. Oh, uliweka 38. Yeah. Yes.
Hapana, ngoja.
Utawasha kitu 15 minutes to 10.
Mwambie unamwambia ngoja tu.
Sema.
Nini? Ni basi ngapi? Kwa mapema hiyo masaa ndio.
Hiyo mimi nauliza, unasikia
Ambia na niambie cha
Chalo. Hii ni mapema sana. Eti? Sasa ni mapema.
Basi saa 5.
Sasa unaona?
Juu unaona director amesema nini?
Tukutane saa 4.
Saa 5.
Saa 4:30.
So this is the, yeah?
The machine now.
Now this is the amplifier.
The amplifier.
Yeah.
Mm-hmm.
This is used to amplify the signal that is transmitted to the satellite. Yeah.
Okay. And why is it that they're double?
We have a main and backup. We have two amplifiers.
Oh, you must have two.
Yeah, you must have a backup. Yeah.
Oh.
So in case one fails, you just switch it to the other one.
Okay.
Yeah, that's why we have to.
Automatic.
Well, you are the one who should switch it.
Or you just
Yeah. You're the one who's...
do it very fast.
You can switch it manually or you can switch it remotely.
Mm-hmm. Or remotely.
Yeah.
So which one do you prefer?
Remotely is better.
Okay. What if it fails?
Because remote, yeah, sure.
Then you rush to the location.
But it's very, very rare.
It can't really.
Yeah, very rare.
Ah.
It's not very easy for it to fail.
So this cable,
This is now the waveguide.
waveguide.
Yeah. Yeah.
Oh, waveguide, bana.
Waveguide is connected to now, okay, you see, we have our signal from the bus, from the OB bus. Then that signal comes to the amplifier. The amplifier gives it to the dish. Now, the amplifier will take it to the dish through the waveguide.
So this is the waveguide.
Yeah, now this is the waveguide. Yeah. So from the amplifier to the feed on, then the feed on takes it to the dish, then the dish.
So this is the feed on.
Yeah, this is the feed on.
Wow, you see?
Yeah.
Now this is the dish.
So the dish. Yeah.
Then from here to here. Here, it reflected now to the satellite, somewhere there.
To the satellite now. Yes. Yeah, somewhere in the, we call it the sky.
Or the sky.
Yeah, layman's language, yeah.
Does it mean that the gadgets somewhere within a given a difference of maybe spacing in terms of satellites up there?
In spacing, I didn't get it.
Yeah, we are talking about maybe, you see, when you talk about satellite, they're always mounted in the sky.
Yeah. Well, actually,
So it's all about waves moving around.
yeah. So the satellite is something that it receives, we call it a transreceiver.
Mm-hmm.
It receives and transmits back. Yeah, so it receives the signal that we've transmitted to it, then it retransmits.
Or back.
So it is a transreceiver. And it is something that is just, it has propellers.
Oh. So it's up there, but you don't know specifically where it is.
Yeah, it is.
It can be somewhere in maybe in Dubai.
I know where it is. I know where it is. That's what I was doing there, actually.
Where is it?
I was tracking it. We have parameters.
Okay.
Yeah, so you have to locate where it is. So,
Within Kenya. Is it within Kenya or within Africa?
okay, it is within Africa.
Aha.
Yeah, it is within Africa.
Because it must be guided. You can't just have objects flying up there anyhow. Eh? But it can be there for a given period of time, then it is replaced or what?
Yeah, sure. Yeah, but it takes a very long time. Very, very long time.
We see some gadgets fall from the sky and people go. There's another one tuliona ilianguka kule somewhere in Boni.
In Boni.
Eh.
Yeah, so it reaches a time, maybe when the propellers are, you see, these things sometimes they need maintenance, but not that frequently.
Mm-hmm. Oh, yeah. Okay.
But let's say that maybe after some time, the propellers, when they are, maybe they become old or faulty, you see, it has to fall.
Mm-hmm. Turn where?
Yeah.
Carry on, man.
Yeah.
I'm taking much of your time for nothing.
Yeah, sure.
Eh?
Chief, unasema nikusaidiaje?
Kamera pale.
Oh, nikague cameras.
You want you to check them?
Okay.
Tutoke na
So
This cable must be very expensive.
very, very expensive indeed.
Can buy about 1 acre piece of land.
Eh?
Hmm?
This transmission equipment, they are very expensive.
Mm.
Very expensive.
So tell them your name.
I'm Charles Odhiambo.
Charles Odhiambo.
Yes.
Aha.
They call me Chief.
Uh-huh.
They call me Chief.
Chief. So you are, is it, no, you are, how do you call it? Your specification, engineer or what?
Yeah, broadcast engineer.
Broadcast engineer. Huh?
Nafaa kuconfirm na huyu chief.
Oh.
Huyu chief ni head
Kamenjes.
of department.
Oh, department. Oh, kama kitu ilikuwa faulty.
Head of Sasa lazima tujue kama kamera zote ziko sawa wakati zinatoka, alafu wakati zinarudi pia lazima tukague tena tuone kama zimerudi vile zilitoka.
In good condition.
Yeah, that's why yeah, very, very, very expensive.
Because they're very expensive gadgets.
These are very expensive gadgets.
Yeah, especially the lens and the body.
The lens and even the body. Actually everything here.
But your life is the most precious, precious thing. Huh? In case of any dangers, you just leave it to break. So long as you are safe.
As long as you're safe.
You can buy this one, but you can't buy your Your life.
My life.
Na boli anguke hapo kwenye
That's true.
So how do you refer to it? Is it checking or what?
Yeah, I'm checking the cameras.
Okay.
Yeah.
So that's the cover in case of rain.
Yeah, sure. These are on cover.
So this is the viewfinder.
Yeah, viewfinder, this eyepiece, lens, body, the rain covers. This is for the communication.
Comms.
Yeah, comms.
Great one. So how many cameras do you have today?
We have 5 today.
Four?
Five.
Five. Wow. Yes, serious game. Oh, this for zooming.
Yeah, this is for the zooming. Then we have for the focus.
For the zoom and focus.
Yeah. These are called demands. Zoom demand and focus demand.
Oh, okay.
Viewfinder.
So it's in good shape.
Yeah.
What exactly are you looking for?
Well, when I come to viewfinder, I check if it has maybe Yeah, cracks.
cracks.
I just want to confirm that it is okay. It's in good condition, good working condition.
Okay.
Then the demands, I check the pins here. You must check if the pins are okay. These ones. And when it comes to the camera, you check the lens, you check lens cap, and you check if the lens is well fixed, and the body if it is in good condition, just things like that. Then if the camera has rain cover, just basic things.
Okay.
Yeah.
Carry on, man.
Ako na mtu ako peke yake. Hakuna mwanamume.
Oh, this is so big, man. This camera what?
This is camera 2.
There's 1 and 2, so the director decided on which one he cuts to.
Yeah, but Again, it also depends on
the action, Oh yes.
size of the lens. Yeah. Like this one, you can see it has a very big lens. Yeah. So this one is for the, it is the one that we use in camera 2. Then Yeah, and it takes a wide shot.
long shot. Okay.
Yeah.
Okay. So storage is key. Storage.
Yeah.
And you can see this one is just to protect the, because it's a very delicate machine.
Yeah.
So apart from those, these are tripods for stability.
Participate. So mic ziko on hapa.
So nipeleke tu zote. So hii yako ndio unatumia?
Sasa ni kuwasha.
Now switching on.
Now switching on bana.
What the fuck? Hii joto huko ni wapi jo?
Joto huko ni noma.
Huko
Huko hata ukilala ujifuniki. Na umbu.
Gonna be here. Kisikiza matangazo. Yeah. I was wondering. Mbona nakaa kwenye giza bwana? Switchboard here. Unaona? And see there's also a camera there. Siseme ati yo hatukujua ama hatukuona. So it's about production, ladies and gentlemen. Very, very important. So here is the commentary center. Commentary booth, unaona? Hapa ndo tunatema madini, utemaji wa madini wa mchezo katika mchezo wa mpira wa miguu na kufanyika, yani everything within this track. Muhimu sana bana, kurahisisha mambo na uzalishaji wa matangazo wa mchezo wa mpira wa miguu, the production of live football commentary. So this is the commentary center or commentary booth. I've got everything here. I can charge my phone, you see that all these gadgets here. You can put on the lights, depending if you're not seeing, you're not well. Eh? I'm with senior here, yeah? The chief himself.
Chief.
Yeah.
Chief, chief. Chief, chief.
He's doing his stuff here so that yeah.
Very. Tufanyie checks, eh?
Hiyo heater. Yeah, so this is the what box?
Commentary.
Commentary box.
Stage box.
See, you can see Posta Rangers versus Shabana FC. It's simple and nice. So hapa ndo nitakuwa nakaa. Naona Kadera amekuja sasa kuwasha AC bwana. Eh? Inaweka mpaka na gia kabisa kabisa bwana.
Ah, ndio hiyo sasa.
Anaitwa Mose.
Mwambie maneno haya.
Naomba bwana.
Tulianza kitambo. Sasa AC tunawakishianga hapa.
Si bwana.
Ukitaka kuongeza speed unaongeza na hiyo.
Hata naifeel sasa. Siwe sana.
Sasa alafu unaiset hapa ikuwe 16 speed ya juu.
Okay. Oh, so tulikuwa tumemaliza.
Shamaliza
Saudi Mose the pilot ambaye ametusafirisha
lazima gari igurume production ikiendelea pia.
throughout.
Yeah, itaguruma mpaka jioni.
Sababu maisha ndio hivyo.
Ni hivyo inaguruma mpaka jioni.
Haikunywi mafuta.
Ah, inatumia, ndio maana wanasema production ni pesa. Production ni pesa.
It's money.
Yeah, inakuwa inatumia pesa kwa mingi ndio game ipate kuenda kwa yeah.
Ah, yeah. Ah, nimeelewa. Sawa sawa. Asante.
Okay.
So AC is on. So you're trying to
I'm trying to fix the power for decoder.
Oh, okay. Na kisha baadaye hapa sasa tutakuwa tunanguruma polepole tu. Unajua wasema mpira ni matangazo, sio kupiga kelele. Football commentary ni kuongea, unaona eh? Unaongea kwenye redio unaweza enda na kasi, lakini kwenye TV watu wanaona, sawa eh? Watu wanaona. So zungumza, talk to pictures, waeleze matukio, historia, wachezaji, nini. There's a lot, kwa sababu pia wao wanaona, lakini redio unaweza wadanganya unavyotaka. So nitakuwa na nguruma from here, ndio eneo langu, ile ofisi sasa. Hii ndio ofisi yangu hapa kwa sasa eh? Nawasha hapa, nazima, unawasha, nazima, unawasha. Unaweza adjust sauti kutegemea. Hii ni ya director. Nikifinya hapa naongea na mwelekezi, kwa maana director. Nikirudisha ndio hivyo. So naweza kuwa na mic 1, mic 2, lead commentator na analyst. Analyst huwa anabeba madini yote la mchezo. So hapa anafanya majaribio tu ya cameras kwa sasa. So nasubiri mambo, mchakato mzima hapa baba. Unaona mchakato mzima.
Hapa ni sauti eh?
Sawa.
Audio.
Hapo ndo kwa sauti.
Hebu nione.
Audio, sauti yote comms ya being prepared here and cooked.
Tunataka mali kama unaona dinga zikipita tao hivi.
So unanyosha nyosha mambo bana.
Sawa.
Ndio hivyo sasa.
You can, it's okay.
Ndio hivyo.
Naomba
Aha, hiyo ndio shot nilikuwa natafuta. Hizo shamba za mchele. Unaziona? Focus hizo shamba za mchele, hizo shamba za mchele. Unaweza zipata hata zikiwa na hiyo nyumba, hebu zoom out kiasi. Hata zikiwa na hiyo maisonette. Unaona hiyo maisonette? Unaona hiyo maisonette kiasi na unaona background ya shamba za hiyo ni shot poa sana. Shida yangu tu ni hizo ma cable. Unaweza shop side haina cable na stima. Abu zoom in kwa hiyo tuone. Aha, zoom out kiasi.
katika barabara hizi mitaa ya Mwea. Shughuli hiyo. So ni maeneo ya Mwea, unaona kuna pale hay eh?
Eh?
Unazungumziaje this side of or part of Kenya?
This part, kwanza nimekuwa na mshtuko kabisa juu Mwea si town nyingine pakubwa, lakini ujenzi yake venye ime expand business wise hata huwezi sumbuka.
Business wise.
Kama sahii tumeenda tunatafuta mahali pa kukula, tumehesabiwa karibu mahoteli kama 10, yaani hatuko stranded.
Yes.
Naye tena watu wa huku wako busy, hakuna idling. Everything business ni ndio eh?
They're busy. Madam, aliona ile picha jana ya nini? Ya Mrussia.
Ya Mrussia
Yeah, so na pia nimeona this guys here pia ni wakarimu.
wa karibu kwa cart.
Unaona jamaa ametubeba kwenye cart. Washa panda nini cart ama kwa mgongo wa punda?
Mi punda tu naonanga huko ushago ikibeba maji, lakini sijaiona ikibeba kama inasukuma cart nibebe mwenyewe.
Ikubebe mwenyewe.
Nimefurahia hata nimeenjoy.
Wow. Wow, so this is Mwea, alafu this is hay, unaona?
Mwea
Kutokana na baada ya kutoa mpunga wanapata hay kwa faida ya ng'ombe.
kwa faida ya ng'ombe.
So let us go and look for something to eat bana. Eh? It's a very nice town, eh?
It's a very nice town. Ni town kadogo lakini business
Angalia tuk-tuk, boda boda.
what about everything, whatever you want, whatever you need, you get. Look at the houses themselves.
Ah. Yes.
All the buildings.
Very nice buildings. Tupo katika eneo bunge la Mwea. Shughuli tele sana, lakini tunaingia katika uwanja huu wenyewe unaita Wang'uru International Stadium, Kirinyaga County. Eh? Unaona eh? So nimetoka kununua bidhaa hapa, maji na kadhalika. Niingie angalau niwaoneshe maeneo fulani hapa kwa muda japo kwa muda mfupi ama kwa muktasari. Unaona ukiingia kutoka kwenye lango kuu ni eneo kubwa pana sana. Tatizo ni kwamba maintenance ndio washughuliki nayo, lakini it's a very nice place. So itakuwa makao ya timu kadhaa japo kwa muda, timu zinazopambania ligi kuu taifa hapa nchini Kenya, kwa maana SportPesa League. Unaona eh? Umeshuhudia jinsi jamaa wanavyopanga kazi eh? Kwa faida ama kwa ajili ya uzalishaji wa matokeo kwa ajili ya uzalishaji wa matangazo moja kwa moja kutoka uwanjani. Vijana wanajituma departments tofauti. So na bahati mzuri ni kwamba tuna viwanja vingi across the country. Cha msingi ni how to maintain them. Unaona eh? Cha msingi ni jinsi ya kuzimaintain. Na huu uwanja wa Wang'uru ulijengwa kwa faida ya michezo na mambo mengine ambayo ni ya msingi kwa faida ya jamii. So na Wang'uru haina standard za international, ni jina tu kwa ajili ya kufurahisha wenyeji, but it's better than nothing anyway at the end of the day. So hizo taa sijui hata kazi zinafanya kazi, but at least ipo maji hapa. Ni sehemu ambayo haiwezi kosekana Hii area ambayo maji, unaona? Maji mengi mno. Maji bwana, maji, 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 maji tele bwana, mpaka kule. So shida ya Kenya ni moja tu, maintenance ndio inatatiza. We are never serious as a people. Unaona eh? So katika hili na faidi kutokana na maji haya. Kwanza ni masafi, unaweza ukanywa. Unanywa tu. Maji ambayo ni safi kabisa haya, unayanywa bila wasiwasi wote. And the good thing with these people, so Shabana wameanza kuingia. The good thing with watu wa Mwea is that hawaharibu vitu vyao, unaona? Vandalism ni kitu ambacho hutashuhudia kwa watu wa Mwea. Ya, kitu kiharibike imeharibika tu kwa kufanyaje, unaona? Because 2 years ago na Fortune Sacco inachezea hapa, unaweza kuona the very serious people. Jioni njema mtazamaji, popote ulipo katika Jamhuri ya Kenya, tupo katika uwanja wa Wang'uru, maeneo ya Mwea, katika gatuzi la Kirinyaga, Posta Rangers ikiwa nyumbani dhidi ya Shabana FC, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa tangu dunia kuumbwa Kenya kupata uhuru na uwanja huu kujengwa, mchezo wa ligi kuu taifa nchini Kenya kutitigwa. Ni mara ya kwanza kabisa bendera hiyo inapepea, ni Torebobe, wabaya wa kweli kweli. Unaambiwa sasa leo hii ni siku ya wapendanao, tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2026. Indeed, football is a beautiful game. Unaambiwa katika siku hii muhimu, ni siku ya siku ambapo kila mmoja ana kila sababu ya kuweza kuzingatia mambo ya msingi maishani, na kwa hakika ni upendo wa dhati ambapo kila mmoja anapaswa kuweza kuikumbatia. Katika kuzingatia yote, bila shaka mtazamaji, una kila sababu ya kuweza kuganda papo hapo, kukaza macho kwenye runinga yako kwa ajili ya kuweza kuona na kutambua, masikio ya kusikiliza na kuelewa yote yanayojiri kupitia kiwa hiki pendwa. Yana mikono heri njema wachezaji hawa wa Shabana, hali kadhalika upande wa pili timu ya Posta Rangers.
Kali sana.
Haya, unanitumia sasa hivi. Ni aje mti yangu? Naomba lift na mkubwa hapa bana.
Ah, panda. Lakini tupatane huko.
Utapatana huko bana.
Fortune zako.
Wewe Junsa, mtapanda ligi.
Ah, wewe fatu zako.
Eh?
Lazima mpande ligi bana.
Lazima tupande.
Mpande ligi bana mti yangu. Ili mcheze hapa na kina FC Leopards, Gor Mahia.
Alafu dabi yenu na Murang'a
Ah, hiyo itakuwa moto. Watu tunacharaza.
Sawa, tutawachapa wote.
Ah, tunacharaza.
Mtawachapa wote.
Sisi tuko na vijana.
Nimeambiwa nipande kat.
kuna vijana na hii top scorer yenu ako na bao ngapi?
Pate kubeba punda.
Top scorer yenu.
You see how life is here in Mwea bana. Ni punda, mtunze punda akutunze. Bana, unatunza punda ama unamtandika viboko bana?
Ah, mimi wangu siwatandiki.
Unafanyaje?
Kuambia kuwanyorosha tu kidogo. Kidogo tu ndio wanini wazoe barabara.
Wachangamke.
Wachangamke.
Da.
Ukiona punda ana kidonda amenyoka hivi hajapigwa.
Ukiona punda na kidonda,
Hapigwi, anatunzwa tu. Kuna wenye wanapiganga punda zao vibaya.
hadi unasikia uchungu wewe mwenyewe.
Unajua kuna time kulikuwa na DC pale. Akipata unapiga punda, anaisimamisha na kwambia shuka. Anakupiga wewe.
Bwana, hii raha sana bana. Hii ni maisha yako ya kawaida, umeizoea.
Ah, nimeshaizoea buda.
Yobu, password nichukue hawa.
Lakini tunawangoja.
Sasa ni nini haswa una kazi gani unafanya na Na huu mkokoteni ama
Sasa ni tunabeba mchele na kama sasa hivi tumeendea miti ya kujenga kinyumba hapa town mbao ndio tumekujia sasa hivi.
Oh. Oh, ina kazi nyingi.
Mingi sana hata kuchota maji.
Oh, hata kuchota maji.
Maji.
Alafu how do you control traffic hapa bana? Maanake ni road, punda pia ni road users.
Punda hizi.
Ana side mirror.
Ameshazoea.
Side mirror ni mimi, lakini yeye punda pia amezoea.
Ameshazoea barabara.
Alafu tena hao madereva pia lazima wazoee.
Mazoea.
Kila mtu anatafuta unga.
Ah, sasa hii ndio mpunga.
Hii ndio mchele sasa. Hii ndio mpunga sasa.
Sasa hiyo ndio mpunga. Sasa hiyo haijasiagwa.
Haijasiagwa bado eh?
Sasa inakaushwa.
Imeanikwa tu. Iende ikasiagwa ndio ikuwe ready to be eaten.
Okay. Ah. Nini mzuri hapa Mwea bana mtu yangu?
Ah, huku kila kitu mzuri bro.
Eh. Unajisikiaje bana? Ushaipanda nini ya punda?
Sijai fika mahali kama hapa.
Hujaifika?
Ro.
Eh.
Tena nimepata na mwenzangu hapa ana support timu yake iko NSL.
Eh. NSL by the way.
Inajiita Fortune Sacco.
Unaona kuna Mofa imefika, kuna Torebobo imefika.
Wachezaji wazuri. Ndio hii Mofa. Kuna wachezaji wazuri hapo kwa Fortune Sacco.
Aha.
Msimu uliopita walisign Julius Mugane alitoka tu hapo hapo
M16.
Oh, M16.
M16.
Mshale.
Ako FC Leopards sasa lakini alipata majera.
Ako na injury.
Oh.
Hajaicheza lakini yupo vizuri sana.
Ah, iko fiti, iko fiti.
Iko viti. Kama huku ndio product ya mchezaji kama huyo, nimefurahi sana.
Eh, kwao. Yes. Fortune Sacco bana, mpaka sasa unaizungumziaje? Maanake kuna changamoto kubwa sana kwenye ligi ya NSL.
Oh, saizi kulingana venye mimi naweza sema, unajua sasa kila team inataka kupaa.
Oh, ya kupanda ligi.
Yeah.
Aha.
Lakini Fortune sisi tunawaaminia juu bado zile signings wamefanya bado ziko tu sawa.
Ah.
Tunawaaminia, ni vijana wetu, tunawapenda, tutawasupport. Yeah, na kuna wengine bado huku tunakuza wanaitwa Mwea United.
Oh, kuna Mwea United.
Bado kuna wengine inaitwa Mwea United. Sunday ilikuwa na Tusker, wakaenda 3-2.
Aha. Oh, ile ya Mozzart Bet. Aha.
Sasa bado yeah, kuna vijana bado.
Penalties.
Hapa Kirinyaga tuna support talents mostly in football.
Wow, that's good. Aha.
Juu unajua sasa hakuna kazi kwa gava.
Ah.
So tunawasupport waingie hiyo side, sisi tusukume hii side.
Aha.
Na inajipa tu pole pole.
Sasa uwanja utatumika sana na timu za KPL kwa sababu Nyayo, Kasarani, Police Sacco zitafungwa kutokana na AFCON. Sasa hii lazima wazirekebishe, waziboreshe. Unazungumziaje sasa matumizi ya uwanja huu tangu kujengwa sasa na KPL?
Ile saizi kwanza naweza shukuru sana juu huu uwanja sasa, unajua umefanya watu wachangamke na waelewe mpira ni nini.
Aha.
Juu kitambo tulikuwa tunachezea ligi za huko mashambani, huko vijijini. Saizi wanakuja hapa mtaa. Kama Sunday mashabiki walikuwa more than 2000.
2000 hapa Wang'uru hapa.
Yeah, more than 2000. Na per head ni 100. So unaweza fanya hesabu uone ile pesa ya uwanja umetengeneza. Alafu sasa tena kama kesho, game ya kesho, unajua watu watakuwa wengi. So lazima watu wakule. So wanabiashara wa hapa bado watapata kitu.
Yeah.
So mimi naomba tu hizo za huko Nyayo hizo zitumike tu huko, na sisi bado hii yetu itumike huku, na hao wakuje sasa.
Aha. Aha. Kwa wingi.
Alafu tena wakikuja venye wanakuja wataona mchezaji mzuri, sisi tutaona mzuri, tutajaribu kunegotiate.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo watu huku mnapenda mpira sana.
Kabisa kabisa, mpira tunaupenda.
Da.
Mpira tunaupenda. Hiyo ni ya miraa.
Oh, hiyo ni miraa.
Hapo chini sasa kuna mahali miraa hutoka.
Hata hawa hiyo ni miraa hii.
Lakini hapa waenangi spidi, hapa tunawachoma.
Eh.
Hapa hatutaki kujua.
Oh, waende taratibu.
Yeah.
Eh, noma sana bana watu Nguyas eh? Tupo Mwea, eneo bunge la Mwea, kaunti ya Kirinyaga.
Kaunti ya Kirinyaga.
Nimezunguka sana hapa zamani nikinua nyanya bana. Kerugoya, Kuto, Sagana, Kagio, Kibimbi kwa Samson mpaka kule Kianyaga. Nimezunguka sana bana mtu yangu eh. Wewe ulikuwa mchezaji ama uliamua tu wewe ni fan tu?
Mimi ni fan. Mimi ni fan tu. Yeah. Mambo ya ball sielewi sana.
Eh. Wewe ni fan tu.
Mimi ni fan tu.
Kule Ulaya unashabikia timu gani?
Hii team Blue Chelsea.
Chelsea. Na Kenya hapa? Ama ni ya nyumbani Fortune?
Kenya. Achana hii 14 imeanza saa hizi.
Aha.
Imesha kuinuka.
Ah.
Naisikia lakini sijaielewa sana.
Ah.
Lakini kitambo nilikuwa napenda Kogalo sana.
Kogalo, utaona hapa very soon. Wewe timu yako hapa Kenya ni gani bana?
Mimi yangu sasa ni AFC Leopards.
Eh, hata naona blue bwana, Ingwe.
Mimi lazima ni support kijana yangu.
Na unajua hiyo timu yako inacheza leo kule Mombasani against Bandari.
Against Bandari eh?
Sasa hao Hao sasa ndio na support sasa, hao ndio wanatukuzia vipaji zetu.
Mm. Vipaji. Ah.
Oh.
Sasa kama umechukua M16.
Eh.
Sasa hao ndio tuna support.
Na
Lakini bado napenda teams za Kenya.
Yes.
Yeah.
Unafurahia local football?
Yeah.
Wow, that's great. Oh, sasa hapa ndio mtaka kuchukua mpunga.
Hata tunachukua miti.
Oh, miti.
Miti sasa.
Tunaenda kujenga kiwanda ya kuweka hay.
Oh. Oh, huyu anaumia huyu sasa hapa.
Huyu ni mzee.
Ni break anaweka.
Ni mzee. Chiko. Ati nini?
Break hata hii kwenda. Hizo ni break. Sasa hii ndio break za punda sasa.
Hii ni break ya punda.
Si unaona venye anajipinga. Hao anamvuruta naye hataki kwenda.
Oh. Na sasa mbona ipiga?
Si sasa hata ukiongelesha yeye enda.
Tozi.
Kare, hura kare. Go.
Imetosha bana, imetosha.
Hata hii ndio inakata. Hii ndio inaona inavuruta, wala anamvuruta. Hii itaki. Si unaona sasa imekubali.
Oh, yeye ndiye analeta uzushi.
Ndio na yeye na sasa na
So ndio kazi ya punda hii sasa.
Hii ndio kazi ya punda.
Hii ndio kazi ya punda sasa.
Anasema punda na hajasoma lakini na akosi kazi.
Kuna kazi. Hakosi kazi.
Akosi kila siku.
Lakini kwa mijeledi mzee.
Lazima.
Lazima aguze ndio apate adabu.
Lazima. Sasa hii usipoipiga itakupiga teke. Itakupiga teke. Itakupiga.
Atusipoipiga na kupiga teke.
Hiyo ndio inapiga sasa.
Usihurumie.
Usihurumie. Lakini unaona kama saa hizi itaki.
Inapiga break.
So lazima itandikwe ndio ikubali kwenda.
Eh.
Lakini penye zimekaia kabla zienda kwa zikuwe kwa gari.
Oh, saa inakanganyika.
Haijazoea.
Sawa sawa bwana. Unasema unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Kiganjo.
Kiganjo.
Yeah.
Kiganjo huu.
Eric Munene.
Eric Munene.
Yeah.
Shabiki wa ball.
Shabiki wa ball. Wewe, kwero atia bai.
Noma sana bwana. Na wewe?
Mimi naitwa Bena.
Bena huu.
Ama Bernard Muriuki.
Bernard Muriuki. Tumefurahi sana bana. Asanteni kwa lift bana.
Hata hii tumefurahi.
Tumefurahi sana jamaa wangu bana, umetubeba kwenye mkokoteni.
Mkokoteni. Punda.
For the first time nimepata lift ya punda bwana. Wanasema punda raha yake ni kucharazwa mijeledi. Akia pia ni mashabiki wa mchezo mpira na tena wamesema wanapenda local football. Kama jamaa amesema FC Leopards kuna jamaa yake pale Muguna.
M16 Mogane.
Mugane kumradhi, yes.
Huyo sasa.
Unamwambiaje sasa akiwa pale Chingwe?
Mimi kwanza namuish tu quick recovery. Akuje tu tumemiss afanye mambo yake pale.
Ujumbe wako kwa chairman wa AFC Leopards Boniface Ambani sasa.
Mimi hata naweza tu muambia bado hapa Kirinyaga tuko na talents. Like sasa saizi kuna mipira yenye inachezewa tu hapa Wang'uru tu akuje ajitokeze, ataona tu vijana wengine watamfurahisha.
Wow.
Like juzi kuna jamaa anafanyanga huko anaitwa Ken. Ni best yangu. Tunafanya naye pale Kenyatta University. Sasa nilimwambia bado akuje, alikuwa ananiambia kuna shida ya namba 10. Nikamwambia niko na majuniors hapa wenye wanaweza cheza. Akuje waone ndio at least kama kuna nafasi jaribu kusaidia hao vijana.
Na uwanja ujaa.
Ya hapa akichelewa sasa apati nafasi. Afike mapema.
Afike mapema.
Game ikiwa saa 6, saa 7:30 akuwa kwa uwanja ameketi.
Mtakuwa mmefunga kazi tayari.
Tunakuwa tumefunga sasa sisi.
Kwa hiyo hii ndio parking ya punda sasa.
Hii ndio parking.
Hii ndio parking ya punda, unaona wenzake wako pale. Huyu ni driver mwenzangu pia.
Dereva siku nyingi unakaa wewe una experience ya ku kwanza hii kofia bana, siri yake nini bana mtu yangu? Hii kofia
Iko pia siri yake ni kuikunja tu.
kuikuja tu. Mwea hapa nini nzuri hapa Mwea?
Huku tunalima mchele, kazi ya donkey inakuanga fiti. Mboka tunafanyangia huku town na hizi punda.
Wow. Kisha wewe mwenyewe unashabikia timu gani hapa Kenya?
Mimi huku Kenya Fortune Sacco ndio nakuanga.
Ama ni Fortune Sacco? Ndio nyumbani. Safi sana bana. Nitanunua kofia kisha nikuletee uikunje hivi hivi tu.
Talent tu.
Safi sana bana. Pamoja sana Otinguyas. Kumbuka kusubscribe, kufollow Bonga Tube Media, Michael Were Muhusia pamoja na Bonga Boli Sports na Habari 254. Tupo Mwea kwenyewe bana, makao makuu ya mpunga ama mchele, na pia vile vile mtunze punda naye akutunze, na raha ya punda ni
Punda ni rafiki.
Mijeredi.
Umesema wewe ni kesho Mofa wanakufa hapa
Kesho Mofa hapa wanalia.
dhidi ya Fortune Sacco.
Dhidi ya Fortune Sacco.
How do you support them? Mnawasupport aje Fortune Sacco?
Sisi huwa tuangalii uko na pesa ama una ile kidogo uko nayo. Kama ni bob peana, kama ni so peana. Vijana wetu wapate kitu. At least ndio wapate morali. Hivyo ndio sisi huwa support.
So ni community.
Ya, ni community. Na ni vijana wetu ma homegrown. So lazima tunakuja. Tunakuja tunatoa, kama ni 100 unatoa, mwingine akitoa 100, tukiwa watu 10 tukitoa 100 hiyo ni dhao. Hiyo dhao imelipia wachezaji wawili lunch na sometimes wanapewa ka token kidogo. Unaona? Wanapata morali. Alafu tena wakikuja hapo after tumewafanyia hivyo hawezi tu fail. Yeah. Lakini bado kuna ma sponsors wengine wakubwa wakubwa wenye wao hutoa tu mado.
Oha.
Kama huyu mwenye anataka kiti ya gavana anaitwa Purity wangu Ingireshe. Sunday amekuwa hapa amepea mavijana 30K. Tumeshukuru. Unajua sasa yeye si ni mara, ni fan tu hivi amekuja tu.
Ana vile yes. Ametoka kama fan.
Amesema acha ni support hii team na 30K.
Wow. Wow, that's great man.
Yeah.
Safi, na umesema mko pia KU.
Sasa yes, kazi tunafanya KU.
Kazi gani? Na sasa hizo uko hapa hivi bwana mtiango. Hapa Juni Valentine.
Sasa nimekuja tu kufanya shughuli kidogo, tuweke nyasi, tukunje he, tuone kama tutapata kitu.
Bwana. Pia mnahitaji kupumzika bwana. Hii sasa. Pia KU unajihusisha nini staff huko bwana?
Mimi ni staff huko KU, nafanya job kiasi kiasi huko, non teaching.
Aha. Aha.
Na sasa hii ni weekend tumekuja kujibambia home.
Aha. Wow. Naona kuna mziki hapa ambao ni ya maana sana. Hatari sana bwana mti yangu. Hao ndio zengelewa wale. Na hii kofia yako bwana mti yangu. Tutaifanyia jambo.
Fanyia jambo.
Eh.
Sana tu.
Sawa sawa.
Tumeshukuru.